Yaa Salaam TV.
Asante. Kwa jina naitwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga. Leo tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2023, wenzetu wa taasisi ya Shamsul Maarifa wamefanya dua maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni wapongeze na kuwashukuru kwa maono yao hayo, wao wakiwa kama viongozi na taasisi ya dini katika mkoa wa Tanga kuja na wazo hilo lilokuwa bora na wazo zuri sana. Kama ambavyo imezungumzwa na kiongozi au mudiri wa taasisi hii, uongozi ni mtihani, una mambo mengi, na kwa sababu uongozi ni mtihani, una mambo mengi, wao mahsusi wakaona wamfanyie dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe afya njema, lakini pia ampe umadhubuti na uimara wa kuongoza nchi yetu. Kichwa kikiwa kizuri, hata mabehewa nayo pia yanakuwa mazuri, anaweza kupata kichwa hicho. Lakini hata samaki huharibika kuanzia kichwani, au samaki aliyekuwa mzuri hupimwa katika kichwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sisi tunamuombea kama wananchi wa mkoa wa Tanga, lakini pia ni watake rai na taasisi zingine za kidini ziendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais na maombi mbalimbali. Nchi yetu haina dini, lakini watu wake wana dini tofauti tofauti, madhehebu tofauti. Kwa hiyo kumwombea Mheshimiwa Rais ni kitu kizuri na kitu cha kupigiwa mfano. Kwa hiyo niwapongeze na kuwashukuru sana Shamsul Maarifa. Lakini jambo lingine, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Tanga ni kuhakikishia kwamba jicho la serikali litakuwa macho wakati wote kuhakikisha kwamba hakuna tukio lolote au jambo lolote baya litatokea katika tarehe hizi ambazo wao wamepanga matukio yao yanakwenda kutokea katika kusherehekea kilele cha elimu katika taasisi zao. Amesema hapa kiongozi kwamba inakutanisha matawi yote kutoka sehemu mbalimbali na wanakutana hapa Tanga mjini. Panapokuwa kuna watu wengi na mambo mengi pia hujitokeza vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuwahakikishia kwamba wakati wote kabla ya matukio yao waliyopanga, wakati wenyewe wa matukio, lakini baada ya matukio hakutakuwa na jambo lolote baya la uvunjifu wa amani ambalo litakajitokeza. Sisi tumejipanga na tutafanya kila namna kuhakikisha kwamba hakuna jambo baya, lakini pia ulinzi mkubwa zaidi ni ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Jicho lake halipepesi, halifungi wala halijawahi kupumzika. Kwa hiyo wote ambao wamejipanga kutaka kufanya ubaya, basi Mwenyezi Mungu anazijua shari zao zile, kwamba shari hizo hazitatokea katika kipindi hiki ambacho matukio yanaenda kufanyika Shamsul Maarif. Ndio maana mara zote nimekuwa nikisema Mwenyezi Mungu tunakutaka kila ajaye na shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Lakini jingine nimezungumzia nilipopewa nafasi ya kutoa salamu kwenye dua hiyo maalum ya kumwombea Rais Daktari Samia Suluhu ni miradi mbalimbali ambayo inaendelea katika mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Rais ameipendelea sana Tanga, tunamshukuru kwa wema wake na ukarimu wake na mambo mengi mazuri anayofanya kwa ajili ya mkoa wetu na jiji la Tanga. Mradi ambao umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu sasa unakwenda kufunguka na unakimbia vizuri. Barabara ya kutoka Tanga Pangani, Pangani Sadani Bagamoyo ni mradi ambao tumejipanga kama serikali na tunajitahidi katika kila namna kuweza kuukamilisha kabla ya uchaguzi wa 2025, kwa sababu tunaamini kwamba itakuwa ni mkombozi kwa wakazi wa nyanda za kaskazini na sio tu Tanga peke yake. Lakini pia mradi mwingine nimeuzungumzia ni barabara ya kimkakati ya Kilindi Kiberashi Kiteto kwa ajili ya kuifungua barabara hiyo ya watu ambao wanakwenda mikoa ya Dodoma na katikati mwa Tanzania, ili Tanzania izidi kufunguka na pengine waone umuhimu wa kuitumia bandari ya Tanga ili kuepusha urefu wa kwenda bandari ya Dar es Salaam.
Lakini pia upanuzi wa bandari, Mheshimiwa Rais amemimina fedha nyingi zaidi ya bilioni 429.1 kwa ajili ya upanuzi wa bandari ya Tanga. Ala kuli hali, katika kila namna Mheshimiwa Rais anatufanyia mambo mema mengi na sisi tuna wajibu wa kumshukuru, lakini pia kumwombea dua. Lakini pia nimezungumzia mradi wa maji, tumetoka kutoka ujazo wa lita za ujazo milioni 30 na kwenda milioni 45, na kwa hiyo wataona maeneo mengi ya jiji la Tanga katika mkoa wa Tanga changamoto za maji zinapungua, lakini lengo haswa ni kwenda kuzalisha lita za ujazo milioni 30, milioni 60 kutoka 45 kwenda 60. Hayo yote yanafanyika chini ya serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na tuna kila sababu ya kumshukuru, lakini na kumwombea zaidi. Mwenyezi Mungu azidi kumuimarisha, ampe afya njema, amwepushe na uadui wenye kuonekana na usioonekana, lakini pia amwepushe na mahasidi, maana uhasidi haukomi na utaendelea kuwepo mpaka kiama kinasimama. Dawa yetu sisi ni kumwombea dua ili uhasidi huo usimpate. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana, asanteni sana na karibuni Tanga, lango kuu la uchumi Afrika Mashariki.
Yaa Salaam TV.